Tukichagua mmoja kati yetu, nitakuwa tayari, kama sio mimi, kwenda nyuma ya yule atachaguliwa na kumfanyia nini? Kampeni. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunajiharibu na tutakuwa watu wamejikosea huruma. Tondu guthie turi aingĩ no ũndũ ũmwe na gũikĩria Kasongo ndũ kura. Nĩ twanyitanĩra. Kwa hivyo muelewe, lazima kuwe ni mtu mmoja, sababu tukigawanya kura ni sawa sawa na kumpatia kura ndugu yangu. Kwa hivyo tuwe na umoja, tuwe na taratibu zetu, na ndivyo tuweze kufaulu.
Way you called out hypocrisy. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy of the highest order, and we want to call him out and tell him Wakenya wajinga, kama alivyozoea kusema, waliisha. I refuse to agree with William Ruto when he says that when Rigathi Gachagua sits down with Martha Karua and Justin Muturi, kwamba huo ni ukabila. Lakini yeye akiita Gideon Moi anaunganisha nchi. Sisi tafadhali asituletee unafiki, na hayo ndiyo tunayotaka kusema.
Niko katika Wizara ya Trade na Industry, na baadhi ya miradi tunaleta hapa, including hapa Murang'a, we want to do an industrial park. Mwezi jana Kenya imeanzisha mazungumzo na nchi ya China kuhakikisha kwamba tumepeleka avocado zetu ambazo zinakuja hapa. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo. I just want to tell you that kura itigaikio na rwimbo rwa one term kana two term, igaikio na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai amũrathime na amũige wega.
Whether you talk politics or not, politics will come to you. Tulikuwa kwa kanisa kule Othaya tukiwa na deputy president wetu hapa, tukaletewa bunduki na tear gas kwa kanisa. Tumekuwa na watu jana wakilia kwa TV wakisema they wish NHIF was working because of what they are going through, wale wanatibiwa cancer. Usiseme siasa haikuhusu. Kama uko na mshahara, at the end of this month NSSF will be 6%. Ile mshahara ulipeleka nyumbani January will be less. Wale watu wanasema sisi tusiongee siasa, tafadhali. Politics is affecting us. Na kuna watu hapo wanajaribu kupandisha Ruto mlima tena. Hawezi. And we want to tell him. And I think we've made it clear. All we are asking, our principles, tafadhali, tumewasihi, tumewauliza, mketi, mtuletee mtu. Ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa tũtagatura. Githĩ tũtiũĩ? Githĩ tũtiũĩ mũndũ ũrĩa tũrainukia?
Tuko na serikali mbaya. Very bad government. And those who are telling us ati kama gwerere joku, what can we milk other than the blood of our children? Kukamua ile iko kule kwa mzinga, si ni ile damu ya watoto wetu wameuawa? Why don't they ever tell us that he killed our children? Mimi nilidanganya, nikadanganya because I followed Ruto believing in what he was saying. And the latest lie I have learned this morning is that we were telling the children, go to TVET, automatically you have 34,000. Not even 35. Mtu akisema 34, unafikiria ni calculation amefanya mpaka ikafika 34. Sasa hakuna hiyo pesa. So we went lying, lying. Everything we said we will do, we did not do. We are doing what we never said we will do. Like killing our children, like lying and promising. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrĩ maheni ta Ruto. Na nyinyi mkienda Singapore, mtaniwacha Kenya.
Mimi nitasema tu kama vile Sabina amesema. Sabina, umesema maneno ya ukweli na mimi nimekubaliana na wewe. O ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũguo auga, o ũndũ na ihinda rĩaguo.
O ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũguo auga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ona niĩ ũguo noguo ndĩretĩkania, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũthura William Ruto na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũmũingata. Rĩu na tondu o ũndũ na ihinda rĩaguo. O ithuĩ no ithuĩ twarĩ gũkũ na no ithuĩ twathurĩte mũthuri ũcio. Na ihinda rĩa kũmũthurũka nĩ rĩkinyĩte na rĩtingĩcenjia. Na andũ aya magũthurĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda maitũ wa kaunti, magagũthura 2013, magagũthura 2017, nĩ makwendete mũno na manakwenda mũno. Ũguo ti ũru menaguo nawe, nĩ ũrĩa ũracera nake. Tondũ mũcera mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũici, mũcera na gĩthĩnji. Hau no thĩna ũrĩ mheshimiwa, hatirĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo. Na tũkĩenda kuga atĩ tũgũthiĩ oro na mbere. Na unajua mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza. Nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number 1 kutuhubiria, ukatuambia William Ruto ni mtu mkora, William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathi Gachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe. Ile mahubiri hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka, ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya, kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa.
Siasa ni kuweka msimamo. Sabina amechagua atakuwa mtu wa William Ruto, aendelee pande ya William Ruto. Naye sisi tutakuwa watu ya Rigathi Gachagua. Ile tu tunaomba wale mna support William Ruto, msipange vita, msipange askari, tuombeni kura kwa he. Si hiyo ni sawa? Lakini pia ukikuja kuongea mambo ukisema wewe hutakuwa wa Rigathi Gachagua, tueleze juu watoto wanauliwa na wewe ni mama, mbona uongeagi mambo ya watoto kuuliwa? Pia unasemanga ukiwa nje Wamunyoro, Wamunyoro, nyinyi, nyinyi, nyinyi. Kwa nini leo hujasema hiyo hapa? Kwa nini saa ile mko na rais ndio mnamdanganya? Si hapa ungekuja utetee yeye na useme vile ameweka stima, ametengeneza mabarabara. Kwa nini usemangi?
Huu ni wakati wa kufikiria kuhusu Kenya. Tuungane tafadhali, nawaomba sisi wote tuungane kabisa. Huu ni wakati wa kuzungumza maneno ya Kenya. Vile kuna mpango ama wakati mwingine unaona jukumu la kugawanya pande hii ya taifa la Kenya, kuna jukumu pia kugawanya pande ingine ya Kenya. Nyinyi na sisi na kila Mkenya ambaye ako nchi hii, sisi sote ni ndugu na dada. Tafadhali tuzungumze haya maneno ya vile nchi yetu itaenda mbele tukiwa sisi wote pamoja. Na ninawahakikishia kwa niaba ya wale wengine ambao hatuko nao hapa kwamba tutashikana pamoja. Huu ni wakati wa kujenga taifa letu na ni wakati wa kukaa pamoja. Hatuwezi kuwa wajinga hivyo eti wakati nchi yote na Wakenya wanataka tuungane, tuanze sasa mambo mengine ambayo inaweza kuharibu nchi yetu. Sisi kama wale ambao walipigania uhuru wa nchi hii, we have a debt with history at this point in time. And that responsibility we will execute. We will make sacrifices. We have to and come together and ensure that we build a united country. Sikue sisi wote pamoja. Nawaomba tafadhali, tukiangazia masuala kama ni shida ya pande hii ya Kenya, lakini tufikirie pia kwa sisi sote tuko katika nchi moja na tunataka kutembea pamoja na nyinyi, tuendelee kuishi kama ndugu na dada. Shida ikitokea, mnajua 2007 wakati mambo ilitokea kule, sisi sote tulikuwa tunaumia tukiwa pamoja. Hakuna mtu dunia hii hateseki na hii maneno tunazungumza ya SHA na mambo kama hayo. Wakati mwingine Mungu akitupatia nafasi, tutaongea haya kwa upana na kwa undani na kuhakikishia nyinyi kwamba tutafanya sehemu yetu vile Mungu atatuwezesha kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na tunaendesha nchi yetu na tunaenda pamoja.
Safari ya kesho hupangwa leo. No nginya twibange na tukibanga guthii githurano kiu kia bururi, no nginya twambe twibange ta rũrĩrĩ, na rũrĩrĩ rwitũ tũtongoretio Nĩ Rigathi wa Gachagua. Na nĩ tũkũhoya ũrĩa nake warĩ president wa kana mũrata witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitane na Rigathi wa Gachagua ũguo na Martha Wangari wa Karũa ũrĩ haha, ithuĩ twambe tũcokanĩrĩrie kĩrĩma gĩkĩ gitũ tũgĩcoka gũkinya kũrĩa kũngĩ mbere. No niĩ ndarora harĩa mbere rĩ, nĩ ndĩrona hena ũtheri. Harĩa ndarũthĩrĩria athuri aya manyitana na atumia arĩa manyitana rĩ, nĩ ndĩrona hena ũtheri na kanini kega onako gagakorwo karĩ hau thĩinĩ.
Unajua watu wana sasa imekuwa, unajua hii ni kitu hata ukiwa hapa kama unataka kunitumia 22,000 utaondoka hapa huko referend kweli? Ni kuweka tu kwa mtandao M-Pesa pa. Inahitaji tushinde drama tukicheza dance ati vijana hivyo tumeonyeshwa hapa. Surely have we ever seen this kind of drama of a president? Ati rais anashinda akiiba, ati anaenda kudistribute 22,000 kwa vijana. Hata PS ule anaitwa Susan Mangeni wakati ya hizo hafla akizungumza ndio unasikia kweli huyu anaongea mambo ya nyota hii. Hiyo ingine yote. Sasa hata nimeona juzi mzee Oburu, Unajua mzee Oburu amekuwa bunge tangu alikuta akina Martha hapo. Aliingia 1994 wakati mzee Jaramogi alikufa. Nimeona akisema ati sisi ati hatutembei, ati rais anaenda kona zote. Anaenda kona zote akifanya nini? Kwani sisi tuko na mambo ya nyota? Nyota can be done by an officer in the Ministry of MSME. Kwa sababu you train the young people, alafu utawapatia, wataambiwa mta-apply kwa njia hii, alafu utaweka namba yako, utasikia kwa simu imeingia. Sasa itakuwa ati lazima rais atembee kila kona ya nchi, akisema yako imeingia, hebu yako imeingia. Hiyo ni kazi ya rais kweli? Ndio mimi nasikia kule nyuma watu wanasema one.
Kenya's problem is because of the deficit in leadership. Kenya's problem is we want power to go and steal our resources from our poor people. We want to be given power so that we can employ our relatives to the good jobs. We want power so that if need be, like William Ruto is doing, he employs only his people in the military, he employs his people in the police, he employs his people at the teaching profession. Then you leave me as a person who comes from a community that has no leadership, that doesn't have the presidency of this country, and you expect me to stand up and say how I love Kenya. Bishop, I cannot love a country that doesn't accept fairness, that doesn't accept justice, that doesn't have equity, that doesn't have good governance. That is why you will take William Ruto, he will kill your children and nothing happens. It is no more. That is why they will steal billions of shillings and he's dishing it out. They will come here in Murang'a here and dish out all those billions. Where are they getting them from? From your pockets. Isn't it?
Hawa watu ya mlima walikuchagua, they can elect somebody else from another region. Stop having a sense of self-entitlement. We had a 5-year contract with you, umeharibu. We are going to terminate that contract with you and enter a new contract with another. Kwa sababu hivyo ndivyo contract zinaendanga. So wewe hata ukitumana hapa vita, hata utupige, hata utuangaishe, mambo ya hii mlima imefanya nini? Sisi tumekubaliana hapa ya kwamba Martha Karua amesimama. Tukiamua ni yeye, kura yote ya Mlima Kenya tutawekea kwa kikapu moja, si ndio? Tukiamua ni huyu Fred Matiang'i, huyu kiongozi alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, kura yetu yote ya mlima tutafanya nini? Tukiamua ni our cousin Kalonzo Musyoka, kura yetu tutampatia. Na tukiamua ni Riggy G, huyu Ruto alipanga tukuje tuuawe kanisani, na akatoroka Friday akaenda Dubai, na akamwambia Inspector General aende Japan, ndio hiyo mauaji ikifanyika akuwe nje ya nchi.
Aliposikia kimeumana haikufanyika, ndio akarudi. Na what happened is that iko special squad inaitwa Nairobi Sierra, inaongozwa na regional commander anaitwa Colin Seda, na tumepea Inspector General majina ya hao maofficers ambaye walitumwa pale na William Ruto na Kipchumba Murkomen kuja kuua watu. Na uchunguzi umetatizwa na Murkomen, hauendelei kwa sababu hao maofisa walitumwa na Ruto na Murkomen kuja kuua watu kanisani. Na hata sasa tumeanza kupata information, na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images. And in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita ya kuua. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. And we know our unity is our strength and our future as a region is hinged on our unity. We will not allow anybody to divide this mountain. Na hii vita yote mnaona Ruto akinipiga kunitumia watu waniue ni kwa sababu nimemkataza kugawanya hii mlima, na hatutakubalia kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Kwa hivyo hatutakubali kamwe. And the way Dr. Matiang'i you have said, the people of this region are good people. And by the way, we are not tribal. Ruto anatuita wakabila saa hii. Tukimchagua alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mwembu, alikuwa Mumeru, si alikuwa Mkalenjin? Tulimchagua tukijua si mtu wetu. Saa hii tumemkataa, anaita sisi wa kabila. Sisi, Dr. Matiang'i, are good people. We look for good leadership.